Muhammad al-Fatih alizaliwa mnamo tarehe 27 Rajab mwaka wa 835 baada ya Hijra, sawia na tarehe 30 Machi mwaka wa 1432. Alilelewa na babake Sultan Murad wa pili, sultan wa saba katika himaya ya Ottoman. Muhammad al-Fatih alihifadhi Quran na kujifunza hadith za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na sheria za Kiislamu, hesabu, elimu ya nyota na ujuzi unaohitajika kwa vita. Pia alijifunza lugha za Kiarabu, Kiajemi, Kilatini pamoja na Kigiriki. Alijiunga na babake katika vita mbalimbali. Baba yake alimteua kama mtawala wa nchi ndogo ya Kiarabu ili aweze kupata mafunzo ya kusimamia mambo ya serikali chini ya usimamizi wa baadhi ya wanazuoni wa juu wa wakati huo. Jambo hili liliathiri tabia ya Muhammad na kuweka utu wake kwa maadili na adabu ya Kiislamu. Sheikh Aq Shamsuddin, mmoja kati ya wanazuoni ambaye alisimamia malezi na masomo ya Muhammad al-Fatih, aliweza kutia moyoni mwake roho ya kupigana katika njia ya Allah na hamu ya kuwa mtu mwenye matamanio ya hali ya juu. Pia alimpa msukumo Muhammad kufanya yasiyowezekana, kukomboa jiji ambalo lilikuwa na nguvu zaidi ulimwenguni wakati huo, ambalo ni Constantinople.